Mwana kondoo ameshinda. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu huduma hii haina mlengo mmoja wa dini ya Kikristo tu, inawezekana kabisa hata wenzetu Waislamu wapo hapa, kwa sababu huwa inawafikia watu wote katika jamii. Tuwatendee haki, inawezekana wapo, tuwasalimie nao, asalamu alaikum. Lakini pia kwa kuheshimu uwepo wa serikali siku ya leo, naomba tusalimiane salamu ya kitaifa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Asante sana. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya hii ya Chunya, ambaye pia ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hii ya Chunya, kamati ambayo tunamshukuru Mungu sana imefanya kazi kubwa na nzuri katika wilaya hii unayoiongoza, tukizingatia kwamba wilaya yako ina kwenda na mfumo wa kitaifa wa vyama vingi vya siasa, lakini unapowaona wanachunya kwa ujumla wao huoni tofauti popote mpaka mtu ajitambulishe kwamba mimi ni wa chama fulani. Hii yote ni kwa sababu ya kazi nzuri ya kamati yako ya ulinzi na usalama ambayo unaiongoza vizuri na kuiunganisha, na imetuunganisha vizuri wanachunya. Tunajisikia ni wamoja na kila mmoja anafanya kazi yake kwa utulivu. Hata sisi huko makanisani tunafanya huduma kwa utulivu kwa sababu ya kazi yenu nzuri inayofanywa na kamati yako na hasa katika uongozi wako. Lakini pia leo tunamshukuru Mungu, tutambue nafasi yako nzuri sana ambayo ni ya kitaifa pia kama kamishna msaidizi wa jeshi la uhamiaji. Jamani, huyu ni kamishna mwandamizi msaidizi wa jeshi la uhamiaji. Tunaye mtu muhimu sana katika wilaya yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatambua nafasi yako hiyo na tunamshukuru Mungu sana kuwa pamoja na wewe. Naomba nilete salamu za baba yetu askofu wa jimbo letu ambaye pia ndiye mwenyekiti wa halmashauri kuu ya jimbo letu, ambaye anatambua na kuelewa kabisa huduma hii ipo hapa tangia ilipoanza hata hitimisho ya leo. Lakini bahati nzuri hayupo ndani ya nchi. Anaitwa Askofu Robert Yunda Mpangani, unamkumbuka, yuko kwenye visiwa vile vya Antigua kwa ajili ya kikao kikubwa cha maamuzi kidunia kinaitwa Sinodi ya Dunia. Na kwa sababu hiyo hatunaye hapa, lakini anajua na tulimwambia utakuwepo kwa ajili ya uhitimisho hili. Ametuma salamu nyingi sana. Lakini pia nilete salamu za kamati tendaji ya jimbo ambao leo wamewakilishwa na katibu mkuu ndugu yetu Israeli Mwakilasa, ambaye anapojiandaa kuja amepata dharura muhimu ya kanisa. Tuna ugeni kutoka kule Uswisi, St. Gallen, ambapo tuna wenzetu na ushirikiana nao wanaingia alasiri hii na ndege. Na wakati huo baba askofu hayupo ambaye ndiye mwenyekiti, na makamu mwenyekiti pia ana dharura fulani imemlazimisha abaki ili aweze kupokea ugeni huo, na kwa sababu hiyo ametutuma tena kwako tuseme asante sana kwa kuliheshimu kanisa na asante kwa ajili ya uwepo wako katika hitimisho la siku ya leo. Naomba nikukaribishe sana sana katika hitimisho la leo, na hasa siku hii muhimu sana ambayo semina ilihusiana na ujasiriamali, na wawezeshaji wa semina hii wanaitwa Fuavita, furaha ya wanawake wajasiriamali viziwi Tanzania. Fuavita, furaha ya wanawake wajasiriamali viziwi Tanzania. Na tumemshukuru Mungu sana kwamba bidhaa ulizokuwa unaziona pale, Wawezeshaji ni hao hao wa makundi maalum, hawazungumzi, wanaongea kwa vitendo, hawasikii. Na kwa sababu hiyo semina ilifana sana, kwa sababu wamefanya kwa uhalisia wao pia wakiwa ni makundi maalum. Kusanyiko hili ni la makundi maalum ya watoto wako kiuongozi Wanachunya kwa upana, sio hapa tu, wengine wanatoka Mlima Njiwa, wengine huko na kule, lakini wamekusanyika kwa pamoja hapa. Huu ni mpango wa kanisa letu la Moravian jimbo la Kusini Magharibi, ambao una idara moja inaitwa udiakonia, na udiakonia katibu wake ndiye huyu mwenyeji wetu, ndiye katibu wa idara ya udiakonia. Ndani ya idara ya udiakonia kuna kitu kinaitwa Kodiso. Kodiso wao ndo wanaratibu na kuendesha shughuli hizi chini ya idara ya udiakonia. Nini maana ya Kodiso? Ni Compassionate Diaconic Services Organization, ambayo sasa wawezeshaji kama nilivyosema ni wenzetu wa FUAVITA ambao wamefanyika baraka sana. Kwa nini diakonia au kwa nini Kodiso ndio wafanye shughuli hizi? Kwa sababu kanisa letu limejikita kwenye huduma, na kama limejikita kwenye huduma, basi libaki likihudumia watu mambo ya kiroho na mambo mbalimbali kwa mujibu wa katiba yake. Lakini inapogusa tayari ufadhili ambao unagusa fedha, unagusa miradi, kanisa likaona ni vizuri likasimishe uendeshaji wa huduma hiyo ya miradi kwa chombo ambacho kitakaa kwa utaratibu ambao kitakuwa na mahusiano na serikali, kufuata utaratibu, kwa sababu ndani yake kutakuwa na kutoa taarifa hata za mapato na matumizi, ambayo kanisa kama chombo cha huduma kikaona wakati fulani vizuri wakasimishe kazi hii kwa chombo hiki Kodiso, ambao watalazimika kuandaa taarifa za mapato na matumizi, lakini chini ya idara hii ya udiakonia. Na tunapokwenda kumaliza rai ya kanisa katika mchakato mzima wa kukutana na makundi maalum, kanisa linatambua kwenye jamii zetu, si wilaya ya Chunya tu, popote pale kuna makundi maalum wengi sana sana. Rai ya kanisa kwa njia hii na kwa vyombo hivi, tuwaombe Watanzania, tuwaombe Wakristo kwa Waislamu, lakini kwa dini zozote zile, basi watambue uwepo wa hawa watu makundi maalum, kwamba hawapo kwa bahati mbaya duniani, ilimpendeza Mungu. Kwa hiyo wasiwafiche ndani, wawatoe, watokeze, ili wakutane na jamii ambayo inawaweka sawa na watu wengine. Na kanisa linaamini kwa muunganiko huu ambao serikali yetu imetuwekea mtandao mzuri wa amani na utulivu, basi wakiwatoa watu wao walio ndani ya nyumba zao kama makundi maalum, watakutana na elimu ambayo itawatoa pale walipo na kuwasogeza mahali pengine. Na kanisa halijanyamaza, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kule makao makuu kuna mpango mkubwa kabisa wa kuandaa senta ambayo itajengwa kituo chenye kuhifadhi, chenye kupokea bidhaa hizi ambazo zinatengenezwa kutoka huko na kule. Kama hawa wakiendelea kutengeneza, kutakuwa na mahali zinatunzwa, ili kama kuna uhitaji basi ziweze kupatikana pale. Na mpaka sasa hivi kanisa letu la Moravian tayari lina uwanja, liko kwenye mazungumzo na wadau mbalimbali ili waweze kusapoti kwa ajili ya ujenzi wa hicho kituo ambacho kitahusika tu na shughuli hizi za makundi maalum. Na nimalize kwa kusema tumepata ushirikiano mkubwa sana wa serikali kwa ngazi zote, na tulipofika Chunya ndipo tumepata ushirikiano mkubwa sana kwa sababu ya mazingira ambayo mmeshatengeneza tayari. Na tumekuwa na ahadi hii kwamba sisi kama kanisa bado ni chombo ambacho twahitaji kujua serikali inafanya nini, inatuagiza nini, ili tuweze hawa wananchi wa Tanzania ambao tulikuwa nao kwenye ibada ni waumini, lakini tukiwa nao huku nje ya ibada ni Watanzania. Na kama ni hivyo, tuwaunganishe kwa pamoja, tukiunganishwa na Utanzania zaidi kuliko madhehebu yetu, kuliko dini zetu. Na mpango ambao wilaya yetu ya Chunya mnaofanya wa kutuweka vizuri pamoja unatufanya sisi Tuwaunganishe kwa urahisi watu hawa kwenye makundi yetu na kwenye majengo yetu ya ibada. Na tukikaa kwenye makundi yetu na dini mbalimbali, bado kila watu wanashuhudia mema kwa ajili ya usalama uliopo na amani iliyopo katika wilaya yetu ya Chunya. Kumbe basi tukukaribishe sana sana sasa kwa ajili ya kushuhudia haya ambayo umeshashuhudia, mengine tayari, lakini baadaye tutakuwa na neno kwao baada ya taarifa zao muhimu, ili hawa watu ambao ni makundi maalum wafike mahala wasijihukumu kabla ya kuhukumiwa, wajue Mungu anaweza kawasaidia pia, kwa sababu hawa wanaowafundisha nao ni makundi maalum, wamepiga hatua kubwa sana. Kumbe hawa pia wanaopata elimu hii wajue baada ya elimu hii wanaweza wakasogea hatua moja kwenda hatua nyingine. Tumewaomba hawa watu kwamba elimu hii isije ikawa ya hapa darasani tu, wakiondoka ndio mwisho. Hapana, ila wawe na namna ambayo watayafanyia kazi haya ambayo wamejifunza, na si kuyafanyia kazi tu, tuwe na mawasiliano nayo pale wanapokwama. Sisi kama kanisa tupo tayari kuwashika mkono, tufanye lipi ili elimu walioipata iwe ni elimu endelevu kwa mustakabali wa maisha yao mazuri, si ya baadaye tu, lakini hata sasa. Kumbe kwa kusema hayo, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, tukukaribishe sana na Bwana Mungu aliyekuleta akubariki. Asante kwa ajili ya kutufundisha mengi. Niseme kitu kimoja cha mwisho, wana semina. Viongozi wengi sana wanalindwaga kweli, ila huyu anatushangaza sana.